Hii ni video ya unboxing pia. Si unboxing really, ni kama kusema na kamera setup mbili. Kuna moja nishawa show, lakini last year hivi niliamua kuinvest na Sony system. Niliingia kwa Sony ecosystem. So kamera ya kwanza nilianza naye ndio hii hapa hivi, inajiita Sony ZV-1. Hii ni ya kuvlog. Nishawa show before. Utakuwa unaiflip hivi screen, alafu inawaka. Unaona vile ina protrude. Naweza show na hapa hivi, cheki. Ukiifunga inajifunga. Ukiwasha inakuwa on. So hii ndio kamera moja mtumia hapa hivi. Unaiona? So kamera moja ndio hii hapa hivi, Sony ZV-1 ndio hii hapa. Hii natumia kama niko huko nje nikienda kuvlog natumia hiyo. Alafu kuna lazima ukuwe na mabetri bazee. Ndio hiyo betri zake tatu. Hizi ni mabackup, hizi ni kwa naweza washow, ndio hizi hapa, ndio washow na top view camera. Naziona ndio hii hapa, betri tatu ndio hizo. Hiyo sasa ndio mtumia kama niko kwa truck hivi, niko on the go. Alafu pia Mungu na GoPro. Hii ni GoPro Hero 8. Ndio hii hapa GoPro Hero 8. Mtumia hiyo pia. Ndio hii hapa. Hii ni haraka haraka sasa ile kama on the go. Alafu kama niko na cell phone, nataka kurecord na cell phone, kuna hii gimbal. Naona DJI. Kuna cell phone ndio yetu ni washow inaenda. Ndio hii cell phone hapa hivi. Naingisha hapo. Taniwashe. Nimeweka vibaya hata. Naiona. Nimeweka vibaya, kamera iko hapa iko chini. But mnaona hiyo sample anyway, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ni gimbal, unaona? Inasaidia sana hii. Inasaidia sana. Unaweza zoom hivi, uturn, record video, kama uko ma Instagram, na change orientation, naenda hivyo, uende hivyo, urudi. So ndio hiyo gimbal sasa. Acha nizime. Sawa sawa. Hiyo ni moja yao sasa hiyo. Nimeweka vibaya, acha niweke poa. So ndio hapa pia ni washow iko. Hii ni nini yangu shoot ingine ndio hiyo hapa. Ni city hapa. Hii ni ya quick on the go, haraka haraka. Alafu ni nyingine. Kuna lens hii ni kama stand ya haraka haraka pia. Ni kama tu small hivi pia unaweza shikilia, unashikilia hivi. Iko na kama ile mount huko juu, una set camera haraka haraka pia. Ndio hiyo stand hapa. Ni ya small rig pia. Mupenda vitu za small rig sana. Au jua kudo vitu wa, I think ni ya China hivi. Convenient. That's about it. Hii ni ya on the go. Kama niko on the go ndio mtumia hizi. Au sio wase? Sasa basi. Sasa naenda kwa kamera ya pili sasa. So bag nyingine mwaga naye ndio hii hapa hivi. Hii sasa ni ya photography sasa. Ukini haya nikampiga picha ndio hii kamera. Hizi ziko hapa ndani. So hii inajiitaje hii bag? Inajiita Lowepro. Sijui kama mnaiona, acha niweke kamera ya juu pia. Ni Lowepro. Unaona Lowepro. Inajiita Lowepro Protactic BP 350 AW2. Sijui kama mnaiona. Ndio hii hapa, imeandikwa hapa juu Protactic BP2. Ndio kamera yenyewe hapa hivyo. So ndio hiyo, hiyo ndio mwaga naye pia ni kamera nyingine. So ndio show nini what's inside this bag haraka haraka. Sijui niweke hapa nifungue. So hii inafunguka hivi. So kama umebeba iko kwa hivi, naona imebeba hivi. Hivi naweza show haraka haraka. Hivi alafu naifunga hapa hapa. No. Inakaa hivyo. Cheki ni bag poa sana hii. So nikiitoa hivyo naifungua, iko ready to go. So nitaka kuifungua, naenda tu hapa, acha niwashow hapa top view haraka haraka. Nafungua hivyo, zip ya kwanza ndio hiyo, alafu mazungumzo hiyo zip ya pili, alafu naifungua. Wala. Ndio yenye kamera yenyewe ndio hizo, so hizo kila kitu iko ndani. Hivi ni somo ya range. Hii ni strap ya kamera. So kamera ya kwanza hapa hivi ni hii hapa. Hii ndio lens ya kwanza mwaga naye. Hii ni Sony A7 IV, nilibuy last year. Alafu iko na strap. Hii strap hiyo jitaje? Hii ni ile Peak Design.
Ile unaiseti hapa, ukitaka unaweza unplug pia, ni haraka haraka tu, iko quick release. Unaifinya, unaitoa. Unaona hizo burungo hizi Peak Design. Alafu kuna hii side ingine pia, naifungua haraka haraka. Ndio hiyo. So camera haina strap anymore. Si unaiona? Ndio hiyo. Hizo ndio ma quick release. So natoa strap, ndio hii inajiitwa Peak Design. Quick release. Kama unahitaji strap unaitoa haraka haraka, ni quick release. Upenda tukaa hizo. Acha niseti kando hapa hivi. So kamera yenyewe ndio hii A7 IV full frame. Alafu hii lens iko hapa ni Sony FE, sijui kama mnaiona, FE 70 to 200 G, ni G lens. Iko na optical steady shot, image, iko image stabilization. So unatoa hii kitu hivi, unaitoa hivi, alafu unaiflip, alafu unaiset hivi. Ni kubwa hii setup, ni refu, unaona hii ni ya zoom lens. Lakini ndio mtumia sasa hivyo. Nitapiga naye picha. Ndio kamera ndio hiyo sasa. Ya kwanza. Acha niweke kando alafu niweke kwa table haraka haraka. Alafu kitu ya pili niko nayo, niko na lens, hii ni gani? Hii ni Sigma 35 mm 1.4 DGDN, alafu nini yake ni 67 Sigma. Hii ni lens poa sana pia, nilibuy kaa juzi juzi tu. Ni professional level lakini siwezi afford Sony saa hii, John niamua kwenda the cheaper side. So hii ndio mtumia. Ni prime lens. Unaona prime lens. Haina zoom, iko tu hivyo. Sigma 35 mm. Naweka kando hiyo. Alafu niko na Sigma ingine hapa tena. Hii ni Sigma 24 mm 1.4 DGDN. Same same kaa hiyo pia, lakini hii ni kubwa kidogo. So niko na 35, 24, acha niseti hapa kando. Alafu hii ni Samyang. Hii ndio upgrade baadaye. Vile tu nilibuy, nikibuy camera sikuwa na dopo. Unajua hizi camera ni expensive bana, ni kama ngiri mbili. So hii nilipata deals moja, nikaenda kwa hiyo store yangu favorite hiyo, National Camera Exchange, ni Samyang. Hii ni 85 1.4 FE AF. Lens poa sana hii manze. Hii lens ni noma sana, naiona. Hii ndio portrait king yangu saa hii. Hivyo. Alafu nini nyingine? Hapa kuna machaja tu. Hii ni charger ya Sony. Alafu hii ni charger ya flash. Flash ndio hii hapa, ni set hapa hivi. Flash ndio hii, mtu tumia hii flash hapa. Ni V1S Godox. Sijui kama mnaiona Godox V1X. Na mbili actually. Hii ni moja tu iko kwa bag. Kuna nyingine iko kwa pale hivyo, ndio unbox tu saa hii. Hii unatoa hii kitu, unaona hiyo? Ni cap tu ile ya ku spread light evenly. Alafu iko na circle, unaiona? Ni circular. Alafu iko ni kama dome hivi. Iko na magnet, ina stick tu. Ina stick. Inakaa hivyo, inakaa hivyo. Siti kando pia hii. Alafu nyingine. Alafu kuna lens nilibuy pia juzi juzi pia. Hii ni 16 to 28 millimeter Sigma. Nataka kucover tu range zote usikii. So hii ni Sigma pia. Hii ni ya video, mtu tumia kwa video mostly. Ni C DGDN. Alafu kamera ndio hiyo sana. Hii lens kama ngapi? Tatu. Nimesahau moja, moja iko hapa hivi. Nimesahau hiyo ingine. Ama naitumia? Ah, siitumii. So ndio hiyo bag. Hapa hivi niko na nini niko hapa? Hizi ni cable za, hii ni kama ni connect screen hivi kama na do video. Hii ni ya HDMI cable. Juu unajua hii Sony ndawashow tu sahi sahi ndio kando pia. Alafu hii ni pouch tu. Sina vitu mob hapa kwa hii kamera. I think vitu zingine ziko hapa kando. Alafu niko na battery extra, mtu mka mna battery extra always. But hii iko charge, iko fully charged, ready to go. Ni kama tatu hivi. Kuna zingine sijui ziko wapi hapa. Ah, hata nimesahau. Alafu kuna hii pia, hii ni SanDisk 1 TB memory card. Mtumia hii pia. So hii bag haina vitu mob sana. Unajua haina mapoke mob sana. Ni hapa, ni hapa, ni hapa. So sometimes mtu tumia bag nyingine kubeba vitu. Hapa mweka tu zile my essential. Kama sasa hii ni kama headphone, mtumia Bose. Hii ni ile kama battery ikiisha wireless. Natumia hii cable ki plug in. So hii bag haina maneno mingi sana hii. Ni haraka haraka tu. So naitoa. Bag yenyewe ndio hii. Sasa nipange kila kitu ni washow hiyo waga. So ndio hii. Na hii lens moja ndio hiyo Sony A7 IV. Acha ni bring lens nilibuy nayo ya kwanza. Kama zini wase hizo hizo. So lens ya first nilibuy ndio hii. Hii ndio nilibuy ya kwanza hii. So hii ilikuwa ni Sony F4 20, 24 to 105 G lens OSS, iko na image stabilization. So kila mudu mu prioritize lens kama hizi. Unaona hiyo? So hii inakava vitu mob sana. Nikuwa na hii lens, hata niwashe tu haraka haraka. Kapi ile nilibuy sahi sahi. Acha nitoe, sema kama hizi hapa. So kama uko na hizi ma lens hizi, ndafungua hii kwanza, iko off, iko off. Acha nifungue. Lazima niweke lens moja hapa, ni advisable. Acha nitumie hii lens ku demonstrate tu. Tutumie hii Samyang. Samyang ni poa. Ndio kamera isibaki bila cover. So kamera ndio hii hapa. Unaona kamera ndio hii. So basically ukianza kama photography for the first time, uko na hii lens, hii ni wide angle. Unaona hii wide angle. Juu inaanzia 16 to 28. Ina cover 16, 18, 20, 22, 24 na 28. Hii ni zoom lens. Unaona zoom. Zoom lens, cheki. Alafu inafuatana gani immediately na hii hapa. Hii pia ni zoom lens. So hii ni next inakama hapa ni okay, acha inadunda, pole. So hii inaanzia 24 to 105. Alafu ni G lens, alafu so mali hii inaanzia 24, hii imeisha 28. So 24 hii inakava kuanzia 24 to 70. To 105, I'm sorry, 105. Alafu guess what? Hii pia ni zoom ingine. So hii zoom na hii zoom zinakava kila kitu. Hii ni 24 to 105, hii ni 70 to 200. So kuwa na hizi mbili, uko seti kabisa. Uko na hizi tatu, I mean, uko na sema hii hapa, sijui ndawasha kwa kamera. Uko na hii, hii na hii. Hizi tatu hizi ni Holy Trinity. Unaziona? Hii ni 16 to 24, alafu 24 to 105, alafu 70 to 200. Hizi ni Trinity. Uko na hizi mazee, uko seti kabisa. So ndio seti hapa hivi ndio niwaonyeshe. Ndio hiyo, hii ni F4, ni cheap kidogo kwa sababu hii ni kama ngiri moja. Alafu hii pia ni kama ngiri moja hivi. Juu ni ma F4. Kama ningebuy hii ni G lens, unaona G lens na G lens. Itakaa hapo, acha nione kama itakaa. Alafu hii pia ni nyingine. So hizi ni trio. Trio yangu ndio hiyo, trio. Uko na hizi lens hivi umeziseti kabisa. Sawa? Full kabisa, uko poa. Alafu ingine ndio acha nifunikia na hii Samyang. Alafu saa mupe kutumia prime juu nimeanza kurudi kwa photography siku hizi juu wasee mazee jua business ni business. So number 2, so ukitaka kupiga picha hii ni 85. 85 pia ni poa sana kwa bokeh. Unajua bokeh ile blurry background ndio hii king ya hiyo. Hii ni poa sana hii lens. So hii ni Samyang. Hata nimeorder ingine na kama ya 135. Ndawashow ikikuja. So inaenda hivyo. Alafu saa niko na ma prime lens. Hii ni 24 millimeter, 24. 24 millimeter hapa. Alafu hii ni 35. Sigma pia. Mimi ni msee wa Sigma bana. Hii ni art lens na art lens. Hizi ni ma pro level. Unaziona? Mbili hivi. Nataka ni do review, nda do review. But ndio hizo basi, hizi mbili hizi. So hii ndio lens yangu yote ya Sony setup. Alafu of course kuna memory. Ndio hii Sony yangu setup yote. Iko hapa chini na show, utaona kwa hiyo view hapa hivi. Alafu so mtumia kama natumia flash for example, nikitumia flash. Flash ndio hii. Nakumbuka flash ndio hii. Natumia hii flash directly kwa camera, ama kama situmii flash directly na do hivi, na nachukua hii hapa, hii ni X2, hii ni flash trigger. Naiona, sijui kama mnaiona. Naiseti hapa jamu ione flash trigger. Natumia hii trigger kushoot. Kasa hii kuna na tuseme kuna flash moja huko, flash nyingine hapa na flash nyingine hapa. Hii trigger ina trigger zote at the same time. So unapiga moja alafu ina trigger kila kitu at the same time. Ndio mtu hiyo trigger. Alafu flash yangu besides hii hapa, hizi niko na mbili by the way. Kuna moja hapa ndio iko box, tena wa show. Ndio hizi hapa, actually ndio hizi. Unaona? Ziko poa, nimeshika poa. Na mbili, hizi ma V1. Ni buy tu ingine juzi juzi. Lazima invest na equipment yako na mbili. So hii box iko empty. So unaona? Hii ndio nimetoa hiyo sasa. Hii ni ya hii. Hii ni ile gig ya juzi ile nilipo nikabuy hii. Mu invest kwa business, iko empty. Hakuna kitu ndani. So unaona? Empty. Sawa. Alafu ingine na do unboxing tu sahi sahi. Poleni, poleni wasee, poleni. Ni wakati hapa. Alafu hii ndio hii ingine sasa. Sasa sijui kama nimeifungua. Oh, nimeifungua. Naona brand new, hata sijafungua. Ndio hii flash iko hapa ndani. Nitafungua hii box tu saa hii. Take the brand new, hata sijafungua, ndio hiyo. Sema hiyo. So nina flash mbili. Hizo ma V1. Zinasaidia sana by the way.
Mimi niko msa photography from kitambo. Video nimeanza tu juzi juzi. Lakini juu mwaga busy pia na job na kila kitu, lakini nataka kuinvest kwa equipment ndio one day ni do full time. So flash yangu ile king kabisa, king ndio hii. Unaona? Hii ndio mambo yote hii. Sijui kama mnaiona. Godox. Ndaiweka hapa alafu ndaiweka hivi juu pia muone. Godox. Najiita AD600 Pro. Unaiona? Hii ndio flash yangu. Naweza washa ni washow, ni powerful vibaya. So ukiwasha button iko hapa chini hapa. Nafinya hapa chini. Abu. Unaika on. Hii kitu ni powerful deadly. Hata sitaki kuwaflashia. Naweza flashia muone. Acha ni iko ready. Iko ready hapa hivi ready. Aha, ready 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 ready. Poleni wasee mazee. Ndachoma macho lakini sawa tu. Ndio hiyo basi. Cheki cheki cheki. Hii si full power by the way, ni 128. Acha nijaribu full power. 256. Turudi 1 power. Itakuchoma macho hii. Ni noma sana hii. 1 2 go. Umeona? Uff, noma sana hii. Acha reduce power bana. Hii ndio flash yangu main sasa, Godox. Sijui kama itatosha hapa hivi. Hii inaenda na hii trigger, naona hii trigger. So ndio hizo burungu zangu zote sasa. Godox, alafu trigger ndio hiyo. Naweza move vitu around pia. Sijui kama lens hapa, prime lens nini. Na hizo vitu zangu sasa. Hii ni system yangu ya Sony sasa hii. Hii ni pro level. Hii si game. Hii mazee ni investment hii yote. Alafu pia na vitu zingine, labda sijui nitawashaje vitu zingine. Labda nitumie kamera. Oh, pia mwoga na hii. Hii ni sijai upgrade hii hapa hivi. Hii ni gimbal. Gimbal ya kamera. Oh. Unaweza shikilia hivi, unaweza ka microphone hapa, alafu we vlog iko off. Acha na show sample haraka haraka. So hii nyingine mtumia pia. Kapi ile kamera nyingine nimeseti wapi? Hata sijui kamera iko wapi. Ah, ndawa show tu, acha tuone. Mazee poleni, natawatoa kwa screen hapa kila saa. Acha ni bring hii kamera ni washow haraka haraka. Kama itaingiana. Ah, ndio hiyo, naipata. So mtumie hizi ma quick release zote. So nikitumia tuseme kama hii ile Canon yangu EOS. Nachukua hapa hivi, ndio hii gimbal. Unaiseti side gani? Nimeenda vibaya ama? And hivyo na acha niwashe tu alafu ndio nijue. Poleni mazee wase. Napoteza wakati hapa. Iko on. Alafu niwashe na hapa. Iko off. Unaona? Nafaa kuwa hivi na hivi. Sasa alafu nichukue kamera yenyewe niingishe hapa kwa inajitaje quick release. Hizo sasa hizo, sawa, imeingiana sasa. Sasa hivi ni mtu tumie kitu. Na ndio hiyo. Una hold camera hapa sasa ndio hiyo. Unaona? Nikimove ina move. Mshaona hizi vitu. Si ati ni hizi maajabu. Ndio mshaziona. Hii ni gimbal inasaidia ku stabilize camera kama una shoot video. So hii ni Canon, mtu tumia Canon kwa hiyo Canon unaona iko na prime lens. Lakini Canon ni APS-C. So unaona? Hii ni mzee nafaa ku upgrade pia hii. Hii ni Ronin S. Hii ni kama 3-4 year old. Sasa kuna Ronin RC3 Pro. Hii nataka kubuy. But huwezi buy tu vitu ovyo ovyo, lazima ukuwe na do. Ndio hivyo bana, lazima ukuwe na do ya kubuy vitu. Sasa hii ndio setup yangu ya video. Ni mzito ni aje? Lakini inawaka, unashikilia una shoot naye video. Oh. Inawakingi tu. Sijui kama mnaiona hapa. Tunyeke hapa na view ya top view. Ndio hiyo, hata hii video mazee imekuwa refu. Sawa, ndio hiyo basi. Ndio kando. Nikaa hii pia naona ni ya phone, mtu bia kila kitu DJI. So na gimbal mbili. Vitu mob sana hizi do by the way. Lakini ni investment. Every time una do job ukilipwa ni poa kuinvest kwa vitu zako. Alafu ni kwa ubaro mtumia hii. Hii ni monopod. Manfrotto monopod. Najiitaje hii? Hata sijui najiitaje. Lakini ndio hiyo ina clip. Unaona ina hizo clip. Unaweza make ikuwe mrefu, ikuwe mrefu, ikuwe mrefu. Unaona? Ama reduce hivyo. Manfrotto monopod. Alafu niko na quick release pia hapa juu. Sijui kama mnaiona. Mtumia hii quick, everything mtumia hii quick release hii Falcon. Ina work na kila kitu yangu.
Hii ni monopod. So kama niko kwa on the road, on the go, nitaka tripod pia. Hii ni tripod mtumia. Ni aluminum. Hii hapa. Una vile ndogo. Si bigi sana. Hii ni Be Free Live. Alafu niko na fluid head ya video, mtumia kwa photo pia, iko tight kidogo. Hebu ni try kuiloosen kidogo. Unaona? Fupi sana hii, check. Size too sizable. Haraka haraka unamalizana kila kitu. So hizi ndio burungo mwanga nazo. What's in my camera bag 2023. Hii ni Sony. Kamera ingine ni hii natumia kwa hapa juu. Hii ukitaka kuona hiyo video, naweza kulink hiyo video ya kwa ngapi hapa juu? Here or here? Mahali hapa. I'll link it above. Video hii kamera natumia hizi zingine mbili. Ni masoni mbili pia. Kuna moja iko overhead alafu moja inaniangalia hapa straight. Hizi ni Masoni A6600 APS-C mbili. Nilizibuy last year. Moja actually ni ya wife, ingine ni yangu. So mtumia hizi sasa ni any video kwa hao mtumia hizi. Nataka kuziuza lakini wasee mazee ukitaka kuuzia mtu kitu wasaa kutaka kutoa do bana. So naweza acha niwashow na hiyo view. Nitumie hii camera, acha nitumie hii vlogging camera niwashow. So nawasha hii haraka haraka alafu niwashow kile natumia saa hii. Kama nataka kuona setup yangu haraka haraka. Haikai poa but kujaribu tu unaona. Haya, ndio hiyo hapo. Hapa mnajiona ndio hiyo. Hiyo ndio kamera natumia hapa saa hii. Niko living room hapa, alafu kuna screen pale ya hii overhead. Overhead ndio hii. Unaiona overhead. Ndio hiyo hapo overhead kuna microphone, alafu niko na hii ni record hapa. Zoom, kuna light moja hapa, kuna light ingine pale. Hii ni fill light. Juu move our glasses. Juu sasa kile reflection itokee. Kama unavaa miwani, light ikuwe hapa na hapa, ikuwe left na right. So ndio hivyo. Alafu hii ndio light main sasa hii. Hii ndio hapa left, alafu ingine hapa right, fill light. Hii ndio key light, hii ni fill light. Hii nataka tu kubring tu ile neutral kila mahali. So na light 1, 2, 3. Hizi ni na mbili na box nyingine sahi sahi. Kuna hizi nataka oh, nimesahau bazee. Nikienda mahali kama uko job lazima ukule ngoma. Hii ni speaker yangu ya ngoma hii JBL, nimeisahau inafaa kuwa hapa JBL. Kitu niokolea sana. JBL ya ngoma hii. Lazima ukule ngoma pia au vipi? Ngoma ni maisha. So cheki video ndio ile ndio hapa kwa table. Kompyuta yangu ndio ile pale, alafu hii ni setup tu ya sahi sahi haraka haraka. Sasa wase, nda include hii video pia kwa vlog. Na vitu zingine pia hapa. Oh, nimesahau drone pia. Drone mshaiona. Nini wase? Sasa hii ndio setup yangu yote sasa. Sawa, hiyo mshaiona ndawashow. Nimemaliza. So that's what's on my camera bag 2023. Nimeshukuru wase kwa kuona hii video yote. Ndapiga hizi vitu picha. Takujua links hizi vitu zote na list down in the description below. Thank you for watching. Shukran. Like, share, subscribe kama unapenda hii video. Na kama unataka kuwatch video ingine, subscribe. Ni hapa ama ni hapa hapa. Kuna video zingine hapa na subscribe hapa. Sasa wase, shukran. Peace.